Sikiliza kwa makini. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Dorcas, tafsiri yake paa, Tabita.
Tabita.
Yeye alikuwa akiwapa wajane sadaka zake, akitenda mambo mema kila siku. Biblia haimtamki kama alikuwa ni mwinjilisti au ni mhubiri au ni mchungaji. Hapana, alikuwa na matendo ya imani. Matendo ya nini?
Ya imani.
Siku moja ilifika wakati akafa, hawezi kujitetea tena. Wakamwosha, wakampandisha gorofani. Kwa sababu ya yale matendo yake ya imani, watu wakasema sasa amekufa Dorcas, nani atapamba madhabahuni? Amekufa Dorcas, nani atapanga viti kanisani? Amekufa Dorcas, nani atamnunulia mchungaji shati? Amekufa Dorcas, nani ataenda kupiga deki pale? Wakasema hapana, tumtafute Petro. Wakatuma watu wakamfuata Petro, akamwambia usikawie kwetu, usikawie kuja kwetu, kuna majanga makubwa. Petro alipoenda pale, wale wajane hawakulia, hawakumwambia chochote, walichukua zile sadaka wakaanza kumwonyesha Petro, unaona hiki ni Dorcas amefanya, unaona hii madhabahu ni Dorcas amefanya, unaona haya mapambo ni Dorcas amefanya. Kumbuka Dorcas mwenyewe amekufa, hawezi kuongea. Petro alipoyaangalia yale alisema huyu ni mtu muhimu sana.
Kabisa.
Alienda pale alipolala akamwambia Tabita, amka, amka,
Amka, amka, amka, amka, amka, amka, amka, amka, amka, amka.
Haya, wewe adui anapokuja kukuminya usiku, sadaka gani na kutetea? Ndio wale unakuta na sauti haitoki, anataka kusema kwa jina la Yesu haitoki, anakuwa kama kuku. Lakini kama sadaka yako iko hapa, wakati mchawi anaenda kukuminya, sadaka inatikisa mbingu. E Yesu, angalia, alileta matofali 10 na yale matofali yamejenga kanisa. Unaruhusuje mama Ndunja kaminye? Malaika wanashuka ndii, wanatandika mama Ndunja, anatawanyika pale pale.
Kabisa kabisa. Yes.
Sema tena amina. Wakati wao umelala nyumbani, wanaenda kuivamia biashara yako, inafanikiwa kuharibiwa ni kwa sababu hauna sadaka iliyoko madhabahuni. Kila mtu anayefanikiwa ana madhabahu inayompa nguvu. Sema amina. Akifanikiwa kwa njia ya makafara, ana madhabahu yake ambaye ni mizimu na mganga wa kienyeji wako pale anakopeleka makafara yake kule. Akifanikiwa kwa njia ya Yesu, kuna madhabahu ambayo kuna mtumishi anasugua goti kwa ajili yake. Sema amina.
Amen.
Mlango wa kufungua baraka zako upo kwenye sadaka.
Kabisa.
Upo kwenye nini?
Kwenye sadaka.
Kwenye sadaka. Iheshimu sana nguvu ya sadaka. Iheshimu sana nguvu ya sadaka. Jifunze kuandaa sadaka yako toka nyumbani. Isemeshe, we sadaka, ninakupeleka kanisani. Nitakapokuachia namna hii, magonjwa yangu, umaskini wangu, migogoro ya ndani ya ndoa, ninaifunga hapa kwenye sadaka. Nikikutoa namna hii, yameisha. Tatizo lako haujui kuandaa sadaka. Unakurupuka, umeshafika hapa kanisani, unaambiwa ni wakati wa sadaka ndio. Wakati wa sadaka? Ukiangalia huko noti ya shilingi 10,000 ndio una mfuko mkubwa, unaanza kupekua ndani. Unatafuta 200 iliyobaki kwenye daladala. Niliacha 200 humu. Unatafuta, unaishika haraka haraka, unaileta hapa mbele. Hauwezi kubarikiwa.
Kabisa.
Sadaka ya kweli inaandaliwa. Sadaka ina maandalizi. Sadaka ina mzigo nyuma yake. Mungu anapoiangalia sadaka yako, anaona matatizo yako nyuma. Acha kutoa sadaka yako kama unatupa. Ndio maana watu wanalalamika, mimi nimetoa sana sadaka na sijaona matokeo. Nimetoa sana, nimejenga sana makanisa, nimenunulia suti wachungaji. Uliwahi kuisemesha ile sadaka? Sadaka inasikia. Sadaka ina nini? Inasikia sadaka yako.
Na sadaka inaongea.